Tukapata mawili matatu kutoka kwa wananzengo ambao wamekusanyika mahali hapa ili kuweza kumsitiri mwalimu wetu ambaye ni Mwalimu Amon Joshua. Karibu sana uweze kusikia mawili matatu kutoka kwa wananzengo ambao wapo mahali hapa. Na sifiwe, nipo hapa na mwenyekiti wa Nzengo katika Nzengo ambao alikuwa akiishi marehemu. Unaweza ukapata mawili matatu na uweze kumfahamu marehemu alikuwa mtu wa namna gani. Bwana asifiwe.
Amina.
Pole.
Asante.
Unamfahamuje marehemu katika kipindi chake cha uhai wake?
Marehemu nilikuwa namfahamu kama ni mtu wa watu, mtu ambaye hakuwa na makuu na mtu yoyote. Ya, hivyo ndio nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kushirikiana na Nzengo, anashirikiana na kila mtu. Ndio.
Asante sana na uwe na wakati mwema na pole.
Nashukuru.
Amina, asante. Bwana asifiwe. Nipo hapa na jirani na marehemu na unaweza ukapata mawili matatu kutoka kwake. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Habari ya uzima?
Amina, pole.
Asante sana.
Wewe umekuwa jirani yake na marehemu muda sasa?
Ni muda mrefu jirani, isipokuwa kwamba nilipopata taarifa za msiba nilipata kama masikitiko sana, nilipata mshtuko mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumemzoea.
Ndio.
Ndio.
Amina, unamfahamuje Mwalimu Amon katika uhai wake, namna mlivyokuwa mnaishi na unavyomfahamu kwa undani kumuhusu yeye, wewe na yeye?
Marehemu namfahamu kwa sababu ya utiifu wake, ni mcha Mungu, anapenda maneno ya Mungu, anapenda kujituma kazi mbalimbali ambazo kwamba sisi zimetupa changamoto kukaa na kumbukumbu yake.
Amina, asante sana. Unamfahamuje marehemu Mwalimu Amon Joshua?
Mwalimu Amon na abudu naye Shalom, pia ni kiongozi katika shule ya Compassion ile ya watoto.
Unamwelezeaje Mwalimu Amon jinsi alivyokuwa maisha yake mpaka umauti ulipomkuta?
Amon alikuwa ni mtu simple sana, alikuwa hana maneno mengi na hawezi akakupita, hata kama akikuona wewe hujamuona anakuita mama, mmeamkaje, mnaendeleaje nyumbani? Alikuwa hana mambo mengi. Alikuwa ni mtu wa watu.
Asante sana mama, uwe na wakati mwema na pole.
Asante sana.
Hapa nyumbani kwa marehemu Mwalimu Amon Joshua, na hapa mkono wangu wa kushoto nipo na ambaye alikuwa ni jirani yake, na unaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Bali ya uzima mama.
Salama tu za kwako.
Salama kabisa, pole.
Asante.
Unamfahamuje Mwalimu Amon mpaka umauti wake ulipomkuta?
Mimi navyomfahamu ni kijana ambaye amekuwa namuona, ingawaje mimi nilikuwa mkubwa kwake, amesoma namuona, alikuwa mtu wa upendo, mwenye heshima, mwenye kuheshimu watu na kujumuika na watu. Alielewa mkubwa ni nani na mdogo ni nani. Kwa hiyo namfahamu kwa design hiyo.
Amina. Na pole sana na uwe na wakati mwema.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Nilikuwa hapa na jirani ambaye amekuwa pamoja na Mwalimu Amon tangu utoto wake hadi maisha yake mpaka hadi mauti ulipomfika. Endelea kuungana na mimi kupata taarifa mbalimbali. Karibu sana.
Unaweza ukatuambia unamfahamuje Amon kipindi cha uhai wake?
Yaani kaka yangu Amon ninamfahamu vizuri sana. Kuna mambo ambayo aliyokuwa anayafanya ni mazuri na ni mema. Naweza kusema historia yake kidogo kwa kitu ambacho alichonifanyia. Siku moja nilikuwa naenda hapo kanisani Shalom. Sasa kuna mtu nilikuwa namtafuta. Wakati kipindi namtafuta yeye akawa ametokezea. Nikamuuliza, kaka yangu, nina shida na mtu fulani. Akaniambia ngoja nikutafutie. Nikamwambia hamna, na shida naye tu, ngoja tu nikamuite mimi mwenyewe. Akaniambia hapana, usiende, ngoja niende mimi mwenyewe. Nikamwambia kaka usiende. Akaniambia ngoja niende mwenyewe. Lakini nilishangaa kaenda kweli kamtafuta yule mtu, baadaye alirudi akawa amemkosa. Akaniambia ngoja nimtafute kwenye simu. Kumtafuta kwenye simu napo akawa amemkosa. Sasa nikawa najiuliza kwa nini anafanya haya yote? Kwa nini? Na nimemuuliza tu. Kwa hiyo kutokea kile kitendo alichokifanya pale, nikasema basi Mungu amtunze huyu kaka yangu, amtunze tu, ampe tu maisha marefu. Alinifanyia jambo jema. Siku tena nyingine nilikuwa sina hela, nilikuwa nahitaji 5,000. Nikaenda kwa kaka yangu nikamwambia kaka yangu na shida na 5,000.
Akaniambia hii hapa, ila unirudishie. Nikamwambia usijali, na kweli nilimrudishia kaka. Kwa hiyo ninasikitika sana, nimeumia nilivyopata hizi taarifa. Kwa kweli moyo wangu uliumia, uliumia sana. Lakini yote tunamshukuru Mungu, maanake huwezi kusema sana. Ukisema sana utamkosea Mungu. Lakini yote unasema Mungu asante, wewe umetoa na pia unavuna wa kwako. Kwa hiyo yote tunasema mema.
Asante, ubarikiwe. Mungu akutie nguvu katika wakati huu mgumu.
Amina.